Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoziweka. Baada ya Yanga kutangaza kuwa mzunguko katika dimba la Benjamin Mkapa itakuwa ni bure, kwa maana mashabiki wataingia bure kutazama mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika Kusini, mchezo utakaopigwa Machi 30 mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa. Baada ya kutangaza kiingilio kwamba kitakuwa bure kwa upande wa mzunguko, mzee wa Jambia ameibuka na kusema, nilichojifunza baada ya Yanga kutangaza hii mechi itakuwa bure, mechi yenye potential ya kuwa na mvuto zaidi kibiashara katika mechi zote nne za robo finali imeharibiwa kwa sababu rahisi mno. Why? Kwa sababu Young Africans ndio timu yenye mvuto zaidi kwa sasa Tanzania. Mamelodi Sundowns ndio timu yenye mvuto zaidi kwa sasa barani Afrika. Kutangaza hii mechi bure, maana yake uongozi unaamini mechi ya Yanga Afrika dhidi ya Mashujaa ina thamani zaidi kuliko mechi ya robo finali ya CAF Champions League dhidi ya Mamelodi Sundowns. Maana yake uongozi umekubali mashabiki hawana uwezo wa kulipa hata buku tu kwenda kumuona Lucas Ribeiro da Costa, Teboho Mokoena, Marcelo Allende, Peter Shalulile. Sasa unajiuliza wana uwezo wa kulipa mechi gani? Automatically unaua hali ya mashabiki wa Simba Sports Club kununua tiketi kwenda uwanjani kuisapoti timu yao. Hii ni hatari. Sio kila wakati Simba na Yanga muwe tofauti. Kuna nyakati mnatakiwa kuketi round table na kukubaliana kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi. Uwezekano mkubwa wa kuleta mamluki kiwanjani. Kuna watu watakuja kwenye hii mechi kwa sababu ni bure, na wale mashabiki wa Young Africa ambao wanakuja kiwanjani kila siku watakosa nafasi ya kuja uwanjani na hela wanayo. Uwezekano mkubwa wa kuleta maafa. Hii sio mara ya kwanza Young Africa kutangaza mechi bure, na katika mara zote udhaifu unaonekana ni namna ya kucontrol hii crowd, kwa sababu ni lazima watakuja mashabiki wengi kuliko idadi ya viti vya mzunguko. Noti sijui itakuwaje, lakini itakuwepo. This I will promise you. Babla ni maneno ya mzee wa Jambia Wilson Oruma baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kutangaza kuwa katika mzunguko, ile eneo la mzunguko katika dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki wataingia bure kuitazama mechi ya robo finali mkondo wa kwanza dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Machi 30 mwaka huu. Nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinazungumziwa kwa mashabiki kuingia bure katika dimba la Benjamin Mkapa? Tuandikie kwenye upande wa maoni, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.